Wito wa kamati yetu ya siasa, lakini ikiongozwa pia na kamati ya skuli, tukachangia. Baada ya kamati ya skuli kukaa, wakaona kwamba kwa kweli shule historia yake ni ngumu na maendeleo yanavyokuwa ni magumu. Wakakaa kamati pamoja na kamati ya siasa, wakaona ni vyema wanafunzi waanze kukaa kambi ili waweze kupata muda wa ziada wa kufanya masomo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tulitoa ushirikiano na tunaendelea kuahidi mbele hapa kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano huo ili tuendelee kufanya vizuri kwa wanafunzi wetu wanaofanya mitihani ya darasa la kidato cha 4, darasa la 7 na form 2. Kwa hiyo niseme zile changamoto ambazo zinatukabili kwenye wakati tunapofanya kambi zetu, tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunazitatua kwa pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati nazunguka zunguka kwenye hichi kijiji, sana sana ilikuwa wazee wananivuta mashati kuhusiana hasa na ujio wa uwanja wa ndege. Naomba nizungumze dakika moja tu kuhusiana na ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba. Maeneo haya ndiyo ambayo yanakaribisha uwanja huo na ndiyo ambayo wananchi baadhi yao wataondoka kupisha uwanja wa ndege wetu wa hapa Pemba. Na wananchi wengi wamekuwa na wasiwasi sana kwamba itakuwaje kwenye fidia zao. Naomba kwa niaba yenu niwatoe wasiwasi. Juzi nilizungumza na waziri ambaye anahusiana na masuala hayo na aliniambia niwatoe wasiwasi wananchi wa maeneo haya kwamba fidia za wananchi zitazingatiwa kwa mujibu wa taratibu na sheria zote. Hakuna mwananchi atakayeonewa, hakuna mwananchi atakayeondolewa kwa kufukuzwa. Watu wote, wananchi wote watafidiwa sambamba na majengo yao, vipando vyao na ardhi watakazoziacha hapa. Kwa hiyo niondoe huo wasiwasi ambao umetanda. Hatutaondoka hapa mpaka tutakapofidiwa, tutakapopata fidia zetu ambazo zitatuwezesha sisi kwenda kuishi maeneo mengine. Niwaombe sana, uwanja wa ndege huu unaokuja una umuhimu mkubwa sana kwa maendeleo yetu sisi, hasa kisiwa chetu cha Pemba na Zanzibar kwa ujumla. Nimpongeze sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa jitihada zake ambazo anazifanya, lakini kwa uamuzi wake huu ambao ameuchukua kwenda kujenga kiwanja kipya cha kisasa cha kimataifa cha Pemba. Dr. Mwinyi.